Na saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu. Nabii Isa alayhi salatu wasalam akisemesha kijiji hapa, alikuwa anaongea na mjiji, sawa, kijiji, sawa. Na adara inakusudiwa ahlu dari, tanguleni kijiji kikawa kinaongea, sawa. Soma balagha utafahamu yapi makaswiri yake hapa. Bimaana saaltu ahla dari tukhbiruni, lakin huna saaltu dara tukhbiruni, nilikiuliza kijiji kinipe habari, sawa. Hal kuhusiana na ahbabi, wale watu walikuwa wanaishi katika hicho kijiji, mafalu, wamefanya kitu gani? Wamefanya kitu gani? Kwa sababu gani? Alifika wakati ambao sawa, tayari nafashati la ainu wa yabisati ashjaru, ni muhawala wa kimana, sawa. Alifika wakati ambao miti, sawa, haina ustawi kabisa, imekauka vibaya mno, maji hakuna. Kharabatil qarya, kijiji kimebomoka, imekuwa ni magofu magofu tu. Sababu yake ni kwamba sawa, marra ala hadhihi alqarya, hicho kijiji anachokiuliza mfahamu kwamba alipita rajulun tarikun swala, ni mtu mmoja alikuwa ameacha swala, tarikun swala, haswaligi, lakini kapita hayo maeneo. Faghasala wajhahu min ainiha, ilibidi ausafishe uso wake kupitia yale maji. Matokeo yake kupitia maji ambayo yeye aliyawekea nuksi. Ndio maana tariku swala ni nuksi katika mji, tariku swala ni nuksi katika familia, tariku swala ni nuksi katika mkoa, tariku swala mbaya sana kuishi na tariku swala. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuhangaika sana, lakini kumbe sababu yake ni unaishi na watu matariku swala. Riziki ni ngumu, sawa, unahangaika huku na kule, mjasho unakutoka, lakini kumbe kuna nuksi ndani, ni tariku swala. Faya laita ashiri faqalati, kijiji kikaniambia, ahlul qarya wakaniambia, aqama alqaum. Sawa, watu waliishi. Baada ya kuishi wale watu kwenye hicho kijiji ayama, masiku mengi tu, lakini alana faqad rahalu, wamekwisha kuhama kabisa, hawamo yani, wamekufa kufa wote, hakuna baraka ya maisha, sio? Fakultu, niliwaambia nikasema, wa aina atlubum, sasa wamehama, nitawapata wapi? Wapi nitawapata? Sikiliza kazi, nasema ayama nazilu, sawa, nazalu, wapi wameingia, niingie nami niwapate kule walipo, nataka tunionane nao siku nyingi sana, miaka mitatu anasema, baada ya kupita miaka mitatu tu. Faqalat li, wakaniambia, sikiliza bwana mkubwa, fil quburi fanu, kwenye makaburi tayari, sawa, washazikwa. Laqaw wallahi maamilu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioyafanya tayari ameshahukumu katika makaburi yao. Faqala alqalbu yabki dama, moyo wangu ukawa na huzuni sana, ukalia kiasi mpaka naona machungu ndani ya moyo wangu, ni sawa sawa na mtu anayelia damu. Yabki dama, nikaona moyo wangu unalia damu kwa machungu ambayo nimepewa habari ya hawa mabwana. Khaladamu yanhamilu, yakaanza machozi kutiririsha machozi kuliko kawaida, macho yangu. Ala umri, kwa sababu gani? Ni umri wangu, ala umadha, ambayo tayari nayaona yameshapita. Maajabu kama haya, wakaliwafani alajalu, lakini hawa kwa kuwa ameondoka nami, mwisho wa siku, mwisho wa muda, basi wafani alajalu, nitakufa na mimi, ajali yangu tayari itakuwa tayari kea kabisa. Sasa Ala mauti, kuhusiana na kufa kwangu jamani, arau ghadan, naona kesho. Kufa kwangu nakuona kesho tu, kariban, kuko karibu, naweza kufa muda wowote. Saufa, na sote sisi nartahilu, tutahama maisha haya ambayo tunayo, tuelekee maisha mengine kabisa ya barzakhi, ila qiyami asaa. Sasa ndugu yangu Muislamu, da'il hirsa ala dunia, acha kuwa na pupa na dunia. Sikiliza, da'il hirsa ala dunia, acha kuwa na pupa na dunia. Sawa. Wa fil aishi, kwenye maisha haya, fala tatmacha, kuwa na mitamaa ya ajabu ajabu kwenye maisha haya unayoishi na wenzako. Sawa. Acha kuwa na tamaa za ajabu ajabu. Nabii anawaambia watu, wa fil aishi fala tatma da'il hirsa ala dunya wa fil aishi fala tatma. Allah, wala tajma min almali wala tadri liman tajma'u, wala usikusanye mali kwa sababu hujui kwamba mali unamkusanyia nani, utakufa utaziacha. Faqiru kullu dhi hirsi ghaniyu kullu man yaqana. Fakiri ni yule ambaye kila mwenye pupa ndio fakiri, kila mwenye pupa kuikusanya mali na dunia na nini, huyo ndio fakiri. Hakuna fakiri kama huyo. Lakini ghaniyu kullu man yaqana ndio alghina ghina nafsun, tajiri ni kila yule ambaye anakinaika na anachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kiwe kidogo anaridhika nacho, ndio ghaniyu kullu man yaqana. Sasa ikiwa ndivyo, tunakwenda katika makasimi ya Allah, anasema fa inna rizqa maqsumu wa su'a dhanni la yanfa. Allah Allah Allah, fa inna rizqa maqsumu wa su'a dhanni la yanfa. Riziki zinakwenda kwa mgao mjomba, alafu dhana mbaya haina faida kabisa kuwadhania wenzako. Haifai kumdhania mtu labda inakuwa ndio sababu ya kusimama yeye riziki zisikufike. Hapana, ni mgao tu. Sasa salaktu tia habil balwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipitisha sawa pahala ambako tiha abil balwa wa dhuktu manna wa salwa, sehemu ambako Allah amenipitisha nipate kuondokwa na mabalaa kabisa mimi. Dhuktul manna, na nimeona nimeonja sawa manna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema mbalimbali, wasalwa, na yaliyo mazuri mazuri nimeyaonja kupitia sawa tiha bil balwa, kupitia mabalaa mbalimbali. Salaktu tiha bil balwa,
وقاتلوا في سبيل الله.
kupitia mabalaa mbalimbali, tiha abil balwa, kupitia mabalaa, dhuktul manna wasalwa. Kwa maana mtu akipitia mishughuliko na tabu za maisha na kitu gani, hiyo ndiyo manna yenyewe unaionja na salwa. Tayakan, kuwa na uyakinifu, anta ya dhannuni, sawa, ewe ya dhannun, mwenye kuomba, lidhauqi lmanni wa salwa, utaweza kuonja mani na salwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakum bilaili qawama, simama usiku swali. Wakun, kuwa bilaili, kwa usiku, qawama ni msimamishaji wa usiku. Tara rahmana fi najwa, katika manong'ono yako baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala utamuona Allah kwa maana utukufu wake. Sasa tanalul huba bunyana tara alfirdausa ma tahwa. Allah Allah, tanalul huba, bila shaka utapata mapenzi bunyanan, utakayokuwa umeyajenga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tara firdausa, utamuona Allah na utaonyeshwa firdausi ma tahwa, na yale yaliyozunguka firdausi. Tanalul hubba bunyana, utaiona ile huba ya kujenga jumba lako zuri. Taral firdausa, kwa kukaa na kufanya ibada usiku watu wamelala, utaona firdausi, kwa maana thawabu hizi zitakuwa nyingi bwana, matawa na yale yaliyozunguka tu.
فمن كان منكم
Wala manna wala salwa, sio manna wala salwa. Sawa, neema za Allah mbalimbali na salwa zake na vipawa vyake, bali albalwa Bali hata mabalwa, mabala ndo balwa, balil balwa ma'al maula. Sawa, yote haya ni Allah, mabala na nini, yote ma'al maula, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala.
ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة.
Muradi anta yasuli, makusudi wewe ndio mwenye kuombwa, bila minni wala salwa, bila kwa neema wala salwa zake. Fa in ataitani ya Rabbi, muradi anta yasuli, wewe ndio mkusudia hasa wa haya nayo yaomba, yasuli bila minni wala salwa. Allahu akbar, mimina manni na salwa kwangu mimi. Fa in ataitani dunya wa in ataitani al-ukhra, ukinipa ukipenda nipe duniani mazuri mazuri, ukipenda wa in ataitani al-ukhra, nipe na akhirani. Fala ardha min dairin, wala siridhi, sawa, hapa katika dari mbili, wala siridhi katika dari mbili, maana daru dunia wa daru al-akhirah, siridhi katika dari mbili, ulimwengu mwili au tuseme hapa duniani na kesho akhira, sina ridhaa kabisa. Ila ru'yatil maula, radhi zangu naridhia ni kuone Allah subhanahu wa ta'ala. Salatullahi daima litaha khairu khalqillah wa ali thumma ashabi wa atba'i rasulillah. Swala za Allah na daima zibaki litaa khairi khalqillah, kwa bwana mtume ambaye ndio mbora wa viumbe vyote, wa ali na ali zake, thumma ashabi, kisha maswahaba, wa atba'i na wafuasi wote rasulillah, wa bwana mtume Muhammad. Tama. Naona amemaliza.